Nilikuwa nakuheshimu lakini ni malaya, yaani malaya sana.
Jamani, leo na shilingi 50,000 na nina zawadi hapa hii. Nataka nimfanyie bidada challenge. Lakini hii challenge nataka umfanyie mpenzi wako. Upo tayari?
Ndio.
Mpenzi wako anaitwa nani?
Joni.
Joni. Una muda naye gani?
Muda.
Sasa challenge ipo hivi. Nataka umpigie simu kwa namba ya kwangu. Sauti yako hivi anaweza kuwa anajua sauti yako?
Sina uhakika.
Mpigie simu kwa namba yangu, mwambie hivi, anaitwa nani?
Joni.
Mwambie hivi, Joni, mimi ni rafiki yake. Wewe nani?
Irene.
Mimi ni rafiki yake Irene. Umeona eh? Mimi rafiki yake Irene, nilichukua namba yako siku zile kwenye birthday. Sijui unaelewa? Kwenye birthday. Sasa nilikuwa namuomba Irene aje nyumbani kulala kwa sababu mdogo wangu kaondoka kaenda kumsalimia mama Tegeta. Wewe unakaa na mdogo wako. Umeelewa? Unakaa na mdogo wako. Kwa hiyo mdogo wako kaondoka. Kwa hiyo unamtaka Irene aje nyumbani ili uje kulala naye, lakini mwisho wa siku mconvince huyo Joni ndio afanye nini? Aje kulala na nani? Na wewe. Sijui umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo tunampigia afu unajifanya wewe ni rafiki yake nani? Irene, ambaye Irene yenyewe ndio wewe hapo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mpigie tu mshawishi aje kulala wapi? Nyumbani na wewe. Kwamba wewe unaogopa. Si unaelewa kwamba wewe unaogopa kulala peke yako, kwa unataka support ya Irene. Akikubali kuja kulala, zawadi sikupi, sikupi 50,000, sikupi zawadi hii hapa. Akikataa nakupa zawadi. Upo tayari?
Ndio.
Upo tayari? Tumpigie kwa hiyo.
Ili mbungi inayochezwa hatutoboi.
Guys, kakubali tumpigie mpenzi wake, tumjaribu aje kulala na Irene. Irene mwenyewe ndio huyu, lakini ajifanya kama sio Irene. Tuone bunge linapochezwa hapa. Let's go, tumpigie sasa simu hapa na kuja kwa simu yangu. Andika hapa namba yake. Namba yake umekalili? Hadi namba umekalili? Mko vizuri. Andika. Jamani tunapiga sasa, tunapiga. Tunaweka loudspeaker. Inaita, inaita. Ilikuwa chafu, mbona pokei?
Halo.
Halo.
Habari?
Salama Shem, kwema?
Salama tu. Nani mwenzangu?
Naitwa Jessica.
Yes, yes, Jessica wapi?
Rafiki yake Irene.
Rafiki Irene?
Ndio.
Basi ukumbuki.
Nilikuja kwenye birthday ya Irene, nilikuwa nimesuka nywele ndefu hivi mweupe.
Sasa mimi wale wasuka si wengi sana kukumbuka.
Nilimkumbatia Irene, nilikuwa nimevaa gauni jeupe.
Yes, sasa uko na shida gani?
Nilikuwa na shida na Irene, nampigia hapatikani. Kwa hiyo nilikuwa nahisi kama upo naye hapo niongee naye.
Hapa Irene hayupo.
Ah.
Kumekucha, kumekucha.
Mimi nakaa na mdogo wangu ametoka ameenda kumsalimia mama. Kwa hiyo nilikuwa naomba Irene aje nilale naye kwa leo tu, kesho atarudi. Naogopa sana.
Sasa mimi hapa je kuondoka muda watu yani sitampata, yupo hapa.
Kwani Shem,
Eh,
kama unaweza ukaja kukaa na mimi nikisinzia sinzia kidogo, unaweza ukaondoka.
Unasema?
Nikisinzia sinzia kidogo unaweza ukaondoka, kama hautojali unaweza ukaja ukakaa na mimi.
Kwani unakaa wapi?
Nakaa Kinondoni.
Kinondoni gani?
Manyanya.
Kwa hiyo umesema umemtafuta kabisa hapatikani.
Ndiyo, hapatikani. Yaani muda sasa mrefu nimekuwa kumpigia hapatikani, lakini nilikuwa na namba yako niliichukua kwenye simu yake.
Kwa hiyo ni unaona kama Kinondoni Manyanya.
Ndiyo.
Ah. Na nyumbani kweli uko peke yako?
Ndiyo, niko peke yangu Shem.
Eh?
Niko peke yangu ndio, kama unaweza naomba uje.
Ah, okay. Sasa sikia, mimi nakuja.
Uta Shem, kwani utalala au utaondoka?
Eh. Ah, wewe nikija hapo hapa tutajua kufanya hapo hapa patajulikana.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Kumbe mwanaume malaya hivi. Yaani malaya sana, nilikuwa nakuheshimu lakini ni malaya. Yaani malaya sana.
Subiri sasa. Subiri.
Malaya.
Mimi nilijua. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwamba hii mbungi inayochezwa shindwa tu, ikiwa haki yake atashindwa, ikiwa si haki yake atashindwa.
No.